Mwaka jana tulitangaziana hapa, tulitangaziana haja ya kubwa ya uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mbeya kupata jengo kwa ajili ya ofisi ya BAKWATA mkoa wa Mbeya. Na hili kufanikisha hilo, harambee ya ujenzi huo ilizinduliwa hapa na watu kutoka kada mbalimbali walijitokeza kuchangia harambee ya ujenzi huo na wengine kuahidi kuchangia taratibu. Ofisi yangu ilisimamia vyema udhibiti wa michango iliyokusanywa pamoja na kufuatilia ahadi zilizowekwa na wachangiaji mbalimbali. Pale maandalizi yalipoonyesha mwelekeo mzuri, ujenzi ulianza na uliendelea hadi kufikia tulipo sasa, ambapo jengo tumeelezeka na kazi ya kupiga plasta imeanza kwa kuanzia ndani ya jengo, kama ambavyo nadhani vipeperushi vimetawanywa na vinaonekana.
Mheshimiwa Shehe Mkuu wa Mkoa, nimekusikiliza vizuri. Kwanza ninapongeza shughuli zote ambazo mmeweza kuzisimamia na kuzitekeleza. Nimefurahi kuona ujenzi wa ofisi ya BAKWATA ukiendelea vizuri na pia kwa kutambua michango yetu sisi tutaendelea kuwa pamoja. Na kwenye hili mimi binafsi kama Mary Prisca, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa maji, nitachangia tena milioni 2 ili kuona ujenzi nami nashiriki vizuri.
Takbir!
Kabisa ni kushukuru shehe wetu wa mkoa kwa kuendelea kusimamia Uislamu vyema kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Tunakushukuru sana. Sio wewe peke yako, na wenzako wote, kwa kweli mmeshikamana, BAKWATA mmetulia, na kwa mipango mlionayo nina imani tutafanya miradi mikubwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Asanteni sana na tutashikamana ipasavyo. Lakini pia niseme tu kwamba katika hii shughuli ambazo tunaendelea nazo, nilitoa milioni 3 msimu uliopita na bila shaka nilizikabidhi. Sasa mimi nitavuka kidogo kutoka kwa Mheshimiwa Mary Prisca, nitakwenda na milioni 2.5
Takbir! Allahu Akbar!
Ili tuweze kuendelea na pale ujenzi wa ofisi na kadhalika, ili tuweze kukamilisha.
Tangu Waislamu tumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wetu Dada Mary Prisca Mahundi kwa kuendelea kushikamana na Waislamu na Wakristo wote bila kujali dini zao. Amekuwa ni mtu muhimu na amekuwa mtu wa pamoja, maana yake siku zote amekuwa akiungana na sisi kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini pia niseme hata kwenye miradi hii ya maendeleo inayotekelezwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya, hivi karibuni tunatafuta mkandarasi wa kujenga barabara kuanzia Uyole mpaka Ujifisi, barabara nne na barabara za kuvuka kwa miguu za juu. Tumpongeze sana rais wetu na kwa usaidizi mkubwa wa Mheshimiwa Spika pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri na mkuu wa mkoa kwa ujumla.